Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
CCM oye! Mapinduzi! Hamjambo ndugu zangu wajumbe wenzangu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mbona leo mna raha sana? Ni kwa sababu ya mvua, si ndio? Waheshimiwa viongozi, ndugu wajumbe wa NEC, nawakaribisha tena kwa mara nyingine Dodoma. Nimefurahi kuwaona na Mungu ametulinda, tumekutana hapa salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu. Leo tuko kwenye kikao kina ajenda chache, lakini ajenda moja kubwa ni ya kumpata mgombea wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi, kikao hiki ndicho haswa kikao cha uamuzi wa mwisho wa kumpata atakayepeperusha bendera ya kuwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu niseme kikao nimekifungua rasmi. Na nilifikiri, na waomba wajumbe mniruhusu nikae. Nilifikiri ili kusudi tumalize haraka haraka, watu wakapumzike wakafanye shughuli zingine. Nilifikiri tuanze na ajenda hiyo. Asanteni sana, asanteni. Katibu, hebu anza. Kushangilia huku kunaonyesha kwamba mmekubaliana na mimi tuanze na ajenda hiyo. Alafu ajenda zingine ndogo ndogo tutazimalizia mwishoni. Haya, katibu, karibu. Huyo Mama Catherine anafurahisha na amewaonyesha kweli wapinzani kule Zanzibar. Walimpa misukosuko fulani hivi, waliokupa misukosuko na sisi tumewapa misukosuko.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti, naomba na mimi nikae hapa hapa. Ndugu mwenyekiti, kwa utaratibu wa kanuni zetu, ningependa kuwatangaza wasimamizi wa uchaguzi ambao wameteuliwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Nao kwa ada yetu ni maspika wa vyombo vyetu vya uwakilishi, spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye pia ni Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda. Lakini pia niwakumbushe, baada ya zoezi la uchaguzi wa uteuzi wa mgombea urais Zanzibar, itabidi pia kikao hiki kipendekeze majina matatu ya kuelekea mkutano mkuu kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Ingawa hadi tarehe 30 nilikuwa na jina moja, na itabidi mwenyekiti ambaye ni mgombea atoke nje kwa mujibu wa kanuni. Na mimi nayasema haya kwa mamlaka niliyopewa na katiba kama mkurugenzi wa uchaguzi,
Ndio.
na katika hilo hakuna mjadala. Ni swala la katiba mpaka tuende kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tuanze na nafasi ya urais wa Zanzibar ambao kwa mujibu wa kanuni zetu na katiba tunayo majina matano yaliyoletwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ambao pia walitakiwa wajadiliwe kupitia kamati ya usalama na maadili, na hatimaye kwa mujibu wa kanuni na katiba kamati kuu ipendekeze kwenye kikao hiki majina yasiyopungua matatu. Kwa hiyo inaweza yakawa matatu, mawili au moja. Lakini busara ya kikao cha kamati kuu, majina yanayopendekezwa mbele yenu ni matatu kati ya majina matano. Tutakuwa pia na vijana watakaosimamia kwa mujibu wa kanuni. Ndugu Paul Matiko Chacha watatusaidia karatasi pamoja na mambo mengine, naomba usimame. Ndugu Mwangi Ara Kundia, ndugu Abdalla Ali Khamisi na ndugu Hosea Mpagike. Lakini ndugu mwenyekiti, sijui kama utaniruhusu, lakini mimi nilidhani wale wagombea wote watano ambao wametoka kwenye kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa na ambao ndio walijadiliwa kwenye kamati kuu wangeitwa wakasalimia kidogo, halafu utawataja wewe kwa idhini yako, na majina matatu yatajwe hapa hapa na wao watano wakiwepo hapa, ili waone pia uwazi wa mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama. Na mimi nimewahifadhi ofisini kwangu, naomba naibu katibu mkuu uwaite na muandalie eneo la kukaa. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 toleo la 2010, mwaka wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wawakilishi na madiwani. Aidha, uchaguzi mkuu huu unahitimisha kipindi cha pili na cha mwisho cha awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi uliotukuka wa Dr. Ali Mohamed Shein. Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama lilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine,
Ninyi mlioko hapo nendeni nyuma, waachieni hao wagombea. Hawa waje wakae hapo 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 nyuma yako hapo, unaona viti vyako hapo. Katibu wa mkoa, pisha sehemu, nenda.
Mpishe wewe picha. Mweke huyu hapa, akae hapa. Nani wewe, naomba uhame hapa. Huyo kijana.
Hapo hapo wewe katibu wa mkoa, hamia kwingine. Ukitaka na ugombee urais.
Haya, tafuta nafasi huko. Haya, haya, vizuri.
Wewe wa vijana nenda huko kama kijana huko.
Endelea.
Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine, ilipitisha na kutangaza ratiba ya uteuzi ya wagombea wa CCM wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za maombi kwa wagombea wa nafasi hizo ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Hadi kufikia siku ya mwisho iliyowekwa na chama kwa waombaji wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri na Rais wa Zanzibar, jumla ya wanachama 32 walijitokeza na kuchukua fomu za maombi. Kati yao wakiwemo wanawake 5 na wanaume 27. Hata hivyo, mwanachama mmoja aitwaye ndugu Hussein Ibrahim Makungu aliamua kujitoa katika mchakato huo na hivyo kubaki wanachama 31 ambao walirejesha fomu zao za maombi baada ya kukamilisha masharti yote yanayohitajika kwa mujibu wa katiba na kanuni za CCM. Maelezo binafsi yako hapa kwa rejea. Kwa mujibu wa ibara ya 109 mabano 7 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa Zanzibar inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wanachama wanaoomba nafasi ya Rais wa Zanzibar, ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, chini ya ibara ya 107 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wanachama wasiozidi 5 wanaoomba kugombea kiti cha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ili kutekeleza jukumu lake la kikatiba, katika kikao chake cha tarehe 4 mwezi wa 7, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa Zanzibar chini ya mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti wa CCM na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, pamoja na mambo mengine, ilipokea, ilijadili na kupendekeza kwa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa majina 5 miongoni mwa wanachama wanaoomba nafasi ya Rais wa Zanzibar. Wanachama waliopendekezwa katika kikao hicho cha kamati maalum ni wafuatao: Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Dr. Khalid Salum Mohamed, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ndugu Shamsi Vuai Nahodha na ndugu Hamisi Musa Omar, ambao ndio tumeamua kuwaleta hapa. Na tumeamua kuwaleta hapa pia kwa sababu habari zao zilishaanza kuonekana hata ndani ya magazeti. Mapendekezo hayo pamoja na maelezo binafsi ya kila mgombea tunayo hapa. Mapendekezo ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa. Kwa mujibu wa ibara ya 104 mabano 7 d ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inalo jukumu la kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya majina ya wanachama wasiozidi 3 ambao wanaomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Ili kutekeleza jukumu lake hilo la kikatiba, katika kikao chake cha tarehe 9 mwezi wa 7 kilichotanguliwa na kikao cha kamati ya usalama na maadili, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa chini ya mwenyekiti wake, mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Pamoja na mambo mengine, na baada ya kufanya tafakuri ya kina juu ya sifa, tabia na mwenendo wa kila mwanachama kati ya majina matano yaliyopendekezwa mbele yake na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ilipendekeza majina ya wanachama wasiozidi watatu ambao wanaomba kugombea kiti cha rais wa Zanzibar. Kwa niaba ya Kamati Kuu, mwenyekiti wa CCM atawasilisha mbele ya kikao hiki majina hayo matatu, au ataniruhusu niyataje kwa idhini yake, ambayo kwa kuzingatia ibara ya 102 mabano 12 mabano C, kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kinaombwa kupokea, kuyajadili na hatimaye kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Na kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu, kura zikipigwa, mshindi lazima awe na zaidi ya 50%. Naomba kuwasilisha, ndugu mwenyekiti.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.